Hawa Wakristo hawajipangi, hawana uwezo wa kujipanga. Hawa Wakristo wanapangwa. Kuna mfumo unawapanga tangu juu mpaka chini. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuweka hai hadi siku ya leo tunasherehekea Idil Adha. Tulio wengi tumekubaliana wote takriban waliotoa maoni kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi huu wa 2010 Wakristo wamesimama katika uchaguzi huu kama Wakristo na hawakusimama kama Watanzania. Takriban pote unapokwenda, hizi ndizo fikra za Waislamu wengi walioziona. Na baada ya kuliona hili, sasa kila mmoja anajaribu kutoa maoni yake, nini kifanyike. Na mimi napenda nianze kusisitiza hilo hilo kwamba katika uchaguzi huu wa mwaka 2010 kwa kweli Wakristo wamesimama kama Wakristo kwa maslahi ya Ukristo, na swala la utaifa kwao lilichukua nafasi ya mwisho. Lakini sisi kama Waislamu ni sehemu ya jamii ya Watanzania. Tunajifunza nini? Si vizuri tukio kubwa kama hili linaloathiri mustakbali wa raia wa Tanzania, Waislamu hivi bila ku. Kwa hiyo tukaona tuitane, tutumie fursa hii ya sikukuu kutizama tathmini ya uchaguzi huu. Lakini nataka niseme haya ni maoni yangu, ni maoni yangu kwa kadiri nilivyofikiri. Naweza nikapatia, naweza nikakosea, ama naweza nikapatia na kukosea nusu nusu, lakini na mimi nitakuwa nimetoa mchango wa maoni yangu katika hili tukio kubwa la nchi yetu la uchaguzi. Sasa leo sikusudii kuwazungumza Wakristo, sikusudii, lakini nakusudia tujizungumze sisi, tujizungumze sisi wenyewe na mustakbal wa dini yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif kuwalingania dini makafiri wa Taif, alipigwa mawe. Wale makafiri wa Taif waliamrisha vijana mabarobaro wa Taif wakampiga mawe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasimuliaji wa tarehe Akiwemo mwanatarehe mashuhuri Ibn Hisham katika kitabu chake Asiratu Nabawi, anasema kile kipigo alichopigwa Mtume swalla salama Taif, aliroana damu kama mtu aliyenyeshewa mvua ya damu, pamoja na yule aliyekuwa naye, alikuwa anaye mwenzake Zaid bin Haritha, ama atakuwa Zaid bin nani, akimsaidia kumkinga, lakini mawe yalimpiga huyo alokuwa naye na yakampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaroana damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika mahala pasalama na akaona namna alivyoloana damu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akisema: ya Allah, naomba unisamehe kwa madhambi na makosa niliyoyafanya. Akamuomba radhi, akamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kujibu maombi yake, akamtuma malaika, kamuulize mja wangu anataka hawa watu niwafanye nini? Malaika akaja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola wako amekusikia, amenituma nikuulize hawa makafiri wa Taif niwafanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waache, waache, naamini nyuma ya migongo yao hawa walionipiga mawe leo watazaliwa watu watukufu, watakuja ilinda hii dini ya Allah, waache. Basi malaika akarudi na ujumbe, mja wako anasema waache. Kisa hiki nataka tukielewe vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigwa mawe, yeye kapigwa mawe, karoana damu. Alivyopigwa mawe na kuloana damu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwafikiria wale makafiri waliompiga yeye mawe, hakuwafikiria hao, alijifikiria mwenyewe. Mimi mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kilichonileta hapa Taif ni kubalighisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi mtume wa Allah wa haki, nabalighisha dini ya Allah ya haki, halafu mimi napigwa mawe. Bila shaka kosa hili ni la kwangu mimi, haliwezi kuwa ni kosa la Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mahala mimi nimekosea, ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaamua mimi nipigwe mawe. Sasa mithali mimi nimefanya makosa, mimi nimuombe Mola wangu msamaha. Kwake yeye ishu ya makafiri haikuwako, kwa sababu hawa makafiri hawana namna ingine wanayoweza wakafanya ila ni hii. Wao nao wanafanya yale mambo ambayo wao ndo wanayaamini na kuyakubali. Hawawezi kufanya namna ingine, lazima wafanye namna hii. Sasa mimi niliye mtume wa Allah nabalighisha dini ya Allah, halafu Allah aniache mimi mtume wake, kipenzi chake, na nafanya kazi yake, Na akaniacha niadhibiwe kwa mawe, si makafiri. Bila shaka makosa haya ninayo mimi, nimefanya mimi, ndiyo maana yananifika haya yanayonifika. Nimeeleweka eh? Mmenielewa eh? Mmenielewa? Huo mfano mmoja nimependa nianze nao. Mfano wa pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura ya 3 aya ya 165, Ali Imran 165. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutokezea vita vya Uhudi. Vita vya Uhudi ni vita vya pili kupigana Waislamu. Wamepigana vita vya Badri, Waislamu wakawashinda makafiri, wakapumzika miezi hii miwili tu, vikatokea vita vya Uhudi. Vita vya Uhudi vilikuwa vina sura mbili. Sura ya kwanza, Waislamu waliwashinda makafiri, makafiri wakakimbia. Ghafla makafiri wakarudi, wakawatwanga Waislamu, wakauawa Waislamu takriban 70. Hamza radhiallahu anhu akauawa na mtumwa Wahsh, na maini yake yakakatwa ale mke wa Abi Sufiani. Kubwa zaidi, Mtume wa Allah akapigwa akang'olewa meno ya mdomo. Sura ya kwanza Waislamu wakashinda, ya pili wakapigwa, na wakapigwa vibaya sana. Baada ya Waislamu kupigwa, Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba waliopigana vita wakakaa kufanya tathmini ya vita. Sisi hatuko kwenye dini ya haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mko kwenye dini ya haki. Wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wewe sio mtume wa haki? Mtume akasema naam, mimi ni mtume wa haki. Hii dini hii sio dini ya haki? Mtume akasema naam, hii dini ni dini ya haki. Kwa nini tumepigwa? Dini ya haki, wewe mtume, mtume wa haki, na vita hii tunapigana kwa haki. Kwa nini tupigwe? Mpaka wewe mtume unang'olewa meno, kwa nini sisi tupigwe? Mtume swalla salama hajibu, anasubiri wahai. Wahai ukaja. Ndo hii sura ya 3 aya ya 165. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, awalamma asabatkum musibat qad asabtum mithlaiha. Nyinyi, anawaambia mtume na maswahaba, nyinyi ulipokufikieni msiba ambao ninyi mmekwishawatia msiba huo maadui yenu mara mbili. Awalamma asabatkum musibat kad asabatum mithlaiha, ninyi Waislamu ulipokufikeni msiba Ule msiba uliokufikeni ninyi Waislamu, ninyi muda mchache kabla msiba huu mmewatia makafiri mara mbili. Si aya hii mnaielewa eh? Ninyi mmeanza kuwatwanga makafiri, kisha makafiri wamekupigeni ninyi. Lakini hichi kipigo ambacho makafiri wamekupigeni ninyi, ninyi mmewapiga wao mara mbili yake. Si inaeleweka? Sasa imekuwaje? Ninyi mwanzo muwatie adhabu kubwa zaidi, halafu ikugeukieni adhabu ile mrudishiwe ninyi. Sasa wanauliza maswahaba, kultum, mkawa sasa ninyi mtume na maswahaba mnaulizana, anna hadha, kwa nini yametufika haya? Kwa nini tumepigwa? Tumewapiga hawa, tena kuwapiga kwenyewe mpaka wamekimbia. Ghafla wametupiga, Hamza ameuawa, mtume amejeruhiwa, maswahaba takribani 70 wameuawa. Kwa nini tumepigwa? Kultum, mnaulizana nyinyi, anna hadha, huu msiba umekuja kujaje? Allah anajibu, kul, waambie, anaambiwa mtume, waambie, huwa min indi anfusikum, msiba huu umekupiteni nyinyi kwa sababu ya nafsi zenu wenyewe, wala sio makafiri, ninyi wenyewe. Hebu ambia waache kelele. Ninyi wenyewe waambie wasitafute mchawi. Kultum, wakaulizana, anna hadha, kwa nini msiba huu umetufika sisi? Kul, waambie hayo yaliyokupateni yametokana na nafsi zenu wenyewe. Msitafute mchawi, jitafuteni ninyi wenyewe, na mtajua yaliyokufikeni yamekufikeni kwa sababu ya ninyi wenyewe. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Tumeelewana vizuri bwana? Msiba umetufika kwa sababu ya sisi wenyewe. Sasa unapozungumza matukio kama haya, Wakristo wamejipanga, Wakristo walichanga fedha nyingi, Wakristo ni nini? Ndiyo. Sasa jiulize, msiba huu unatufikaje sisi? Sasa Allah anasema msiba huu umetufika kwa sababu ya nafsi zetu. Ni sisi tujitazame sisi, tujichakure chakure sisi. Tukijitazama sisi na tukajiona sawa sawa, ndipo tunaweza kutengeneza sasa msimamo na nguvu ukawarudia maadui zetu mara mbili zaidi. Marehemu Profesa Mohamed Hussein Malik, maarufu hapa Tanzania Profesa Malik, Allah muwe radhi, siku moja aliwapa wanafunzi wake kazi. Mwezi wa Ramadhani umeingia, na yeye akawaomba waandike makala ya kuwazindua Waislamu na kunako mwezi wa Ramadhani. Wanafunzi wake wakasema tutaandika. Basi akaachana nao mpaka inaingia Ramadhani ya 15. Almarhum Profesa Malik haoni makala ikisambaa kwa watu. Akawaita, jamani, vipi nyie mpaka Ramadhani 15 hamuwajaandikia Waislamu chochote, hamjawaandikia? Wakasema, shekhe, makala imeandikwa, lakini uwezo wa kuichapisha tuigawe kwa Waislamu Huo uwezo wa fedha umetuia mgumu, ndiyo maana mpaka sasa hatujaandika makala. Wanafunzi wake wanahadithia, wanasema hawajamsikia akitukana kama alivyowatukana siku hiyo. Bahati mbaya alitukana matusi ya Kiingereza. Mwingine akitukana Kiingereza huhisi amesifiwa. Unaona? Akawaambia, look you sluggish. Kiingereza sluggish, bloody fool, cowards. Yaani hayana Kiswahili, labda useme washenzi wakubwa nyie. Kachukia, wakamuona kachukia. Yaani tarehe 15 hamjachapisha, mnasema hamna hela ya kuchapishia. Kachukia. Sasa yale matusi anawaambia hivi, kazi hii tunayofanya ya nani? Wanafunzi wakasema ya Allah. Na ninyi mnaofanya kazi hii ni viumbe wa nani? Na sisi viumbe wa Allah. Na hizi fedha mnazosema hamjapata kuchapisha makala, fedha ya nani? Wakasema pia fedha ya Allah. Akarudia, look, look, sluggish, cowards, fool. Nyinyi wa Allah, kazi ya Allah, pesa za Allah, halafu mkose hela ya kuchapishia makala, hela ya Allah, ninyi wa Allah, kwa kazi ya Allah. Nyinyi mna matatizo, nyinyi mna matatizo. Cowards, sluggish, fool, nyinyi mna matatizo. Yaani matatizo si pesa, si kazi. Nyinyi wenyewe mna matatizo, nyie kama nyie mna matatizo. Hamuwezi kukosa fedha ya Allah. Ninyi mkiwa watu wa Allah, kazi yenyewe kazi ya Allah, hamuwezi kukosa pesa, ila ninyi mnaotafuta mtakuwa na matatizo nyie. Bloody fool. Akawaacha akaondoka. Siku ya pili bwana, makala zikachapishwa, Waislamu wakasoma 10 la mwisho. Akasema, look, wapi mmepata pesa? Wapi mmepata? Sluggish. Nimetanguliza mifano hii mitatu kukuambieni jambo moja kubwa. Msiba wowote utakaowakuta Waislamu ni msiba unaotokana na wao wenyewe. Ni msiba unaotokana na wao wenyewe. Nimetanguliza mifano hii mitatu. Qad dhahara alfasad fi bal wal bahari, lakini bima kasabat aidi nas. Fisadi imedhihiri nchi kavu na baharini, bara na ndani ya maji. Fisadi imedhihiri, lakini ni ile ambayo binadamu wenyewe wamechuma kwa mikono yao. Sasa kwa utangulizi huu, hebu leo tujizungumze sisi, tuwaache Wakristo wamefanya walioyafanya kwa maslahi yao. Hebu tujizungumze sisi, tujiulize, kultum anna hadha, huu msiba unakuja kujaje kwetu? Allah aseme huu bwana unakupateni kwa sababu ya nafsi zenu. Sasa tutizame nafsi zetu. Mengine nimeyaeleza darsa za nyuma, mengine mapya. La kwanza, na kwa mimi ndilo kubwa kabisa, ni lile ambalo siku za nyuma nimezungumza nikaita ombwe la uongozi, the leadership vacuum. Katika moja ya mambo ambayo baina ya sasa na mustakbali wa Waislamu wa siku zijazo utakachotugharimu sana sisi Waislamu ni kukosa uongozi thabit Uongozi wenye sifa juu ya mambo yetu ya Uislamu. Waislamu ni kama yatima, hawana uongozi thabiti, uongozi wenye nguvu, uongozi wenye sifa ya kuongoza umma huu kuelekea mafanikio. Mimi nimeita ni ombwe la uongozi. Tatizo kubwa litatugharimu sana. Haya ambayo tunaona wenzetu wanayafanya hayafanyiki kutoka hewani. Wanakaa watu wanayafikiri, wanayapanga, wanayatafutia nyenzo, wanayatafutia fursa, wanayatekeleza, wanayatathmini, wanayapanga tena mpaka yanawaletea ushindi wanaoupata. Ziko brain zinafanya kazi hizi, brain ambazo katika jamii yetu ya Kiislamu bahati mbaya hatuna. Kazi hizi hatufanyi mimi na wewe grassroots, maamuma. Wenzetu kazi hizi hawafanyi maamuma. Wanafanya weledi, professionals, na wanatengeneza mipango ya kuhakikisha haya wanayoyafanya yanafika kama wanavyotaka yafike, na wanaweka usimamizi wa kuona haya walioyafanya na kuyasimamia yanafika. Nanielewa? Upo uongozi unafanya haya, pengine wala haujulikani. Unaona Muislamu leo anaona hamasa za uchaguzi zinabadilika, Muislamu anaziona, hajui nani katengeneza, wapi zimetengenezwa, zimekwenda kwa mipango gani. Anamuona jirani yake naye kisha geuka, hajui kageuka saa ngapi, kageuzwa na nani, kageuzwa vipi. Anashtukia na huyu naye kantupa, huyu tunakaribishana kantupa. Muislamu anayaona haya, anapoyaeleza kwenye maoni kama haya haelezi sawa sawa, maki hayajui. Ameona tu ghafla msalaba umeibuka, haya yanakujaje haya? Naeleka vizuri eba. Yanafanywa. Tumeyarejea mihadhara ya nyuma, kongamano lile nimezungumza la mwezi Novemba, mwezi Oktoba. Wanao uongozi, uongozi ambao ukiamka unatizama maslahi ya umma na umma huu usaidiwe vipi uende mbele, ukomboke, ama uwe unajua umma wenyewe ama haujui. Naelewa vizuri eh? Na wenzetu katika hili kwao halina madhehebu, halina Mroma, MKKKT, Muanglikana, Moravian, halina hili, halina hili. Wao lina mwelekeo mmoja tu. Maoni ya Waislamu wengi wengi, maoni ya watu 8, 6 wanasema hatukujipanga. Hata wale Wakristo hawakujipanga, walipangwa. Wale Wakristo unaowaona mtaani kwako hawakujipanga.
Kulikuwako na mfumo umewapanga, mfumo ambao ninyi Waislamu hamna. Bahati mbaya cha kutia uchungu, hata pale kwa fikira zetu ndogo na uwezo wetu mdogo, tukijipanga, uongozi wetu ndio utakuja kutupangulua. Kwamba tunayaona haya hapa tunaongea sisi, hamna mkubwa hata huyu. Safu hii hatuna mkubwa hata huyu. Mji huu wakubwa wetu wa dini nyinyi mnawajua. Hapa hakuna hata na hata ukimwita haji. Sasa jipangeni nyie, muone yeye atakapokuja kuwapangulua. Na akikupangulueni mkapanguluka, hana haja ya kukupangeni tena. Kapangulua, mmesambaratika, makafiri nyie, hakuna tauhidi, shauri yenu. Anakwenda kulala na mke wake. Sasa jipangeni tena, aje tena kupangulua. Mnanielewa eh? Hawa Wakristo hawajipangi, hawana uwezo wa kujipanga. Hawa Wakristo wanapangwa. Kuna mfumo unawapanga tangu juu mpaka chini. Wakuu wetu wa shule walihudhuria mkutano wa wakuu wa shule nchi nzima, maheadmaster wa sekondari nchi nzima. Ule mkutano wa kiserikali ulipokwisha, pakatangazwa wazi, mkutano umeisha, kesho wajumbe wanaondoka kurudi sehemu zao. Akasimama mkubwa wao. Hawa Wakristo wana mkubwa wao wa mashule yote ya sekondari nchi hii, wana mkubwa wao. Akasema Wakatoliki wote, wakuu wa shule Wakatoliki wasiondoke kesho, tuna mkutano. Wakuu wa shule wote wa Katoliki, iwe ya private iwe ya serikali, msiondoke kesho, tuna mkutano, mtaondoka kesho kutwa. Huyu ndiye anayewapanga, ndo kiongozi wao, anawapanga. Mmenielewa sio? Morogoro tulikamata barua Morogoro, afisa elimu wa halmashauri ya mji wa Morogoro ameandika barua kwa wakuu wote wa shule, lakini wakuu wa shule wa Katoliki. Anasema, naomba orodha ya majina ya wanafunzi wa Kikatoliki katika shule yako uniletee hapa. Yeye afisa wa elimu wa serikali pale ofisini, ofisi ya serikali, kompyuta ya serikali, wino wa serikali, mchapaji analipwa mshahara na serikali, kazi anayoifanya pale ya kanisa kwa gharama ya serikali. Anasema mkuu wa shule, nieletee orodha ya wanafunzi wa shule yako wa Katoliki niipate hapa. Mnanielewa? Sasa usiseme wenzetu walijipanga wenyewe kama nyie, lakini wamepangwa. Upo mfumo na ipo nguvu yenye kuelewa mustakbali inawapanga. Sisi hiyo ndiyo hatuna. Hatuna uongozi wa kutupanga. Na hata pale katika fikra zetu ndogo za sisi ambao hatukusoma, tukipangana, wakisikia tumepangana, wanakuja kutusambaratisha. Na wakitusambaratisha hawachukui tabu ya kutupanga kwa usomi wao. Ndio msiba moja kwa ufupi niseme hilo. Mnanielewa? Mama zangu mnanielewa? Tatizo hili nalirudia si dogo.